Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 30 ya mwezi wa 8. Na tafakari yetu tunaipata katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa kanisa la Tesalonike sura ya 2 aya ya 9 hadi ya 13. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 aya 9 hadi ya 13. Paulo anatetea huduma yake kanisa lile la Tesalonike vile alivyokuwa akiishi nao, kwamba muda wote alivyoishi nao walimuona, na anawaambia kabisa, kumbukeni mateso na masumbufu ambayo nilikuwa nimeyapata nikiwa naishi kwenu. Akiwa ni Myahudi kweli kweli ambaye alifundishwa na wazazi wake kwamba Myahudi halisi lazima ajue kufanya kazi na lazima ajue kufanya biashara. Hata akamwelemea mtu, alisimamia hilo na alijitegemea katika suala zima la kuhubiri Injili. Muda wa mapumziko alikuwa akitengeneza mahema, yaani mahema ndio aliyempatia pesa ya kuweza kula na kuwasaidia watu wengine. Tofauti na kizazi cha sasa hivi ambacho tuko nacho, ambapo kwa asilimia kubwa wale ambao wanajifanya kwamba ni wahubiri mtaani, ya kwanza hawana kazi. Kama Paulo ambaye ndio taifa, ambaye yeye alikuwa na kazi ya kufuma mahema akayauza akapata kusaidia watu wengine. Ni kizazi kivivu ambacho kinategemea tu kuomba omba, na sisi wenyewe pia tumekuwa chanzo cha kukifuga hicho kizazi. Mtu anakuja anapita mitaani akiwa anahubiri, hatumuulizi kazi yako ni ipi. Paulo alikuwa na kazi ya kufuma mahema. Wewe unayehubiri kazi yako ni ipi ambayo inakupelekea upate kipato? Wakati wenzako wameenda kufanya kazi, wewe unafanya. Kwa nini tunawaelemea watu? Kwa nini tusifanye kazi? Endelea, anasema kwamba injili ambayo nilikuja kuwahubiria ninyi, injili ya Mwenyezi Mungu, anasema kwamba ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba sikukaa kwenu katika hali ya dhambi, nilikaa kwenu katika hali ya utakatifu. Na anazungumza nilikaa kwenu katika hali ya haki. Vile vile pia kama mlivyokuwa mnaniona, amesema sikuweza kulaumiwa. Ukijitoa katika swala zima la kumtumikia Mwenyezi Mungu, simama mbele za watu, tusilaumiwe hovyo tukalichafua jina la Mwenyezi Mungu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.